Umezungumzia swala sakata la Hans Rafael. Hansi, naamini kama mtaleta kumbukumbu, ndio mtu wa kwanza kumzungumzia Elie Mpanzu.
Mpanzu.
Hansi alitumia nguvu nyingi kuwaaminisha Watanzania kwamba Elie Mpanzu hana mkataba na Simba Sports. Maneno ya Hansi yakapelekea Dar es Salaam Young Africa watoke hadharani wawaambie Watanzania kwamba endapo Elie Mpanzu akionekana Simba, Dar es Salaam Young Africans inatoa milioni 10.
Ally Kamwe huyo.
Ali akisema Yanga imesema.
Okay.
Ali ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ali akisema Yanga imesema.
Imesema.
Lakini leo hii huyu Hans yeye ndo mtu wa kwanza kumzungumzia Elie Mpanzu hana mkataba wa Simba. Jana amebadilika, yeye ndo anasema Elie Mpanzu yuko safarini anaelekea wapi? Masi.
Misri.
Nguvu aliyetumia kuwadanganya Watanzania kwamba Elie Mpanzu si mchezaji wa Simba ndio nguvu ambayo pia anaitumia kuwaeleza watu kwamba Elie Mpanzu anaenda Misri.
Misri.
Yako mambo mengi ya kushangaza kwa Hans, lakini mimi nimekaa nimetafakari, nimeona Hans hana shida.
Umeona Hanse?
Hana shida.
Shida ni nini hasa?
Shida waliomwajiri Hans kumpa maiki kuongea Watanzania kusikia.
Shida waliomwajiri Hanse.
Yes. Na ndio maana sisi tunafika mahara maneno ya Hans tunayakataa kuyajibu kwa sababu kwa heshima kubwa tunayotunza katika kituo ambacho Hans anachofanyia kazi. Wakae watafakari kituo cha kazi cha Hans. Nguvu anayotumia Hans ni kutaka kuwagombanisha kati ya mashabiki wa Simba na hicho kituo kimoja ambacho Hans anachofanyia kazi. Na ndio maana kwenye sakata Salome uliozungumza Ahmed, kuna swali pale
Ameuliza.
anauliza moja, anasema unazungumza kama mchambuzi au unazungumza kwa sababu umetumwa waliyekutuma? Huwa siku zote nikizungumza, kuna baadhi ya watu wananipigia simu wanasema pana usizungumze. Lakini nasema kuna maadili ya kazi, kuna baadhi ya sehemu lazima yasimamiwe. Moja katika vijana ambao wanatengeneza propaganda na kuleta taharuki kubwa kwenye football ni Hans. Ninachokiamini anachokifanya si makusudi, ni uwezo wake. Hajui utambuzi ni mdogo,
Ni uwezo wake, sio makusudi.
utambuzi mdogo. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Ahmed, na sitaki kuingilia sana kati ya Ahmed na Hans wanachozungumza. Ninachotaka mimi kusikiliza majibu ya maswali ambayo Ahmed amemuuliza Hans. Majibu ya Hans yatatupelekea sisi sasa kwenda kutengeneza hoja kwenye majibu yake atakayoyajibu.
Ametoa majibu.
Ametumwa kama nani?
Hajasema ametumwa kama nani, bali amesema kwamba yeye amezungumza ukweli kama mchambuzi ili wanasimba wajue kinachoendelea.
Sasa kama mchambuzi, ndio maana hatutaki kuzungumza sana, kwa sababu kama alivyozungumza msemaji, tutakwenda kuigusa katika kituo chake anachofanya nini kazi. Je, kama mchambuzi, nendeni mkamuulize sifa za uchambuzi ni zipi ambazo baadaye zinaweza kupelekea huyu akatambulika kama mchambuzi, ni zipi anazo? Uchambuzi ni taaluma. Kituo gani amesoma? Yule sio mchambuzi, yule ni mtumwa aliyetumwa na mabwana zake kuja kuharibia kile kituo alichofanyia kazi Na ndio maana leo anapambana kuhakikisha kwamba wanagombanisha kati ya mashabiki wa Simba na hicho kituo. Maana yake Hansi kusema uchambuzi, hana sifa ya uchambuzi. Uchambuzi ni taaluma, na hili nimpongeze sana naibu waziri wa habari na utamaduni Mwinjuma. Wakati yuko bungeni aliwahi kuzungumza, tunalazimika kama nchi tutengeneze kituo cha nini? Cha uchambuzi ili watu wakasome. Maana yake asilimia kubwa baadhi ya wachambuzi tuliokuwa nao taaluma ya uchambuzi hawana. Mtanange na waagiza, nendeni mkamuulize. Kesho mje ofisini kwangu mapema, nitakuwepo na wasubiri baada ya kupata jibu. Ana taaluma ya hiyo kazi ambayo alosema yeye ni mchambuzi.
Taaluma ya uandishi wa habari ama ya uchambuzi binafsi
Uchambuzi,
imo ndani ya uandishi wa habari Kisugu.
nasema hivi, uchambuzi ni taaluma. Tunakubaliana? Tunakubaliana?
Tunakubaliana.
Uchambuzi ni section ambayo unatakiwa kwenda kusomea katika kile ambacho unachokichambua. Waandishi wa habari unapokwenda kuzungumzia, unakwenda kuzungumzia uwanda mpana. Hivi unakubaliana na mimi kwamba kuna waandishi wa habari lakini habari za michezo hawajui?
Nakubaliana na wewe kwa sababu hawajabezi eneo hilo.
Kwa hiyo ndio maana nikasema nendeni mkamuulize. Lakini niwaambie tu wana Simba, Simba ipo, Elie Mpanzu yupo, na bahati nzuri leo asubuhi anaendelea kufanya mazoezi na kikosi cha Simba.
Tayari ametoa Misri.
Yupo, yupo Masri. Sasa leo ni washauri watani zangu Dar es Salaam Young Africans kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu hali akisema Yanga imesema wana hadi mbele wameweka milioni 10, wachukue ile milioni 10 wakanunue vifaa Simba tuko razi wapelekee watoto yatima.
Ile milioni 10 waliotoa ahadi, picha bado hazijaonekana.
Yes.
Walisema kama picha zikionekana za Mpanzu,
Hujaona wewe tu, ingia kwenye akaunti ya Mikoi Kisugu.
picha iko
Yes.
na ahadi ni deni.
Wachukue wapeleke kwenye kituo chetu. Kwa sababu mimi najua hali kama hali hana uwezo. Juzi kwenye sherehe zake simu nyingi za watu wamechangia katika ile nyama ambayo waliokula.
Simu nyingi.
Yes. Na mimi nimemchangia. Yes. Kevo kanipigia simu mimi. Kaka hapa ngoma nyama ishakataa, hamna hela hapa. Ujanja ujanja tu.
Kisugu bosi alikuwepo kule pia. Inawezekanaje hii?
Hivi kama bosi alikuwa kukule uamini kila harusi watu wanachangia?
Watu wanaongezea tu, mtu tayari kajipanga.
Nasema hivi, unaamini kwamba kwenye harusi watu wanachangia?
Naamini hilo.
Kama unaamini hilo, kwa nini